Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimewaleteni upishi wa kebab za nyama. Makinikini nami hadi tamati. Kwanza kabisa utahitaji nyama yako ya kusaga ama ya kima nusu, garam masala, pilipili manga, chumvi, yai moja, kitunguu saumu iliyosagwa, tangawizi iliyosagwa, royco cube, limau moja, majani ya giligilani, hoho, vitunguu maji vilivyovikata vipande vidogo vidogo, mkate miwili, slice mbili, mwishowe karoti zilizoparwa. Kwanza kabisa nitaanza kuchemsha nyama yangu. Kwa hiyo nitatia kitunguu saumu, tangawizi, royco cube moja, garam masala kijiko kimoja. Mwishowe nitakamulia limao langu moja. Baada ya kukamulia limao, kwa hiyo nitachanganya kila kitu, kisha nitaipika nyama yangu hadi itakapoiva. Baada ya kuchanganya, nitafuatilia kwa kuweka chumvi kijiko nusu, kisha nitakoroga kiasi ili kuchanganya. Nitaipika nyama yangu kwa takriban dakika 10 ama 15 ili nyama yangu iweze kuiva na maji yote yaweze kukauka. Na nyama yako ipo tayari, inatakiwa iwe kavu kama hivi unavyoiona kwenye video. Utamimina nyama yako kwenye kibakuli, kisha uianze kuiponda kwa kutumia kifimbo chako na iweze kuwa laini zaidi. Na baada ya kuponda nyama yangu, nitaweka vitunguu vangu vya maji nilivyovikata vipande vidogo vidogo kwenye nyama yangu, pamoja na majani ya giligilani na hoho nilizokata vipande vidogo vidogo. Tafuatilia kwa kuweka karoti zangu nilizozipara vizuri kila kitu. Kwa kuweka yai moja katika nyama yangu na kuchanganya kila kitu vizuri. Baada ya kuchanganya nyama yangu, nitachukua mkate wangu niliokuwa nimeuroweka kwenye maji kwa takriban dakika 3, kisha nitaukausha kwa kutumia tishu. Baada ya kuichanganya, nitashepu kababu zangu kwa shepu ya duara dufu. Unaweza shepu vyovyote unavyotaka, unaweza kushepu Kwa duara ama duara dufu. Nitashepu kababu moja nikifuatilizia baada nyingine hadi nitakapomaliza. Na kababu zangu zipo tayari. Nitabandika mafuta yangu kwa karai, nitaacha apate moto vizuri, kisha nitaanza kuchoma kababu zangu moja baada ya nyingine. Nitageuza kababu zangu kwa umakini ili zisipate kukatika. Kisha nitatoa moja baada ya moja nikiweka katika kisahani. Sahani yako hakikisha iwe na tishu chini ili mafuta yapate kuikaukia hapo ndani. Na kababu zangu zipo tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, bofya kengele ili kupata video zangu zaidi, na kwaherini.